Wasanii wametakiwa kutumia sanaa zao kufundisha na kuisaidia jamii ili kuleta maendeleo nchini. Hayo yamesemwa na msanii wa kizazi kipya Zanzibar ndugu Idi Thabit Amur wakati akifanya usafi wa mazingira katika hospitali na soko la Chwaka, ikiwa ni mwendelezo wa tamasha la pili la Chwaka Festival ambalo limeambatana na kutoa msaada kwa wazee na watoto yatima. Aidha, AT amesema ni vyema kuwajali na kuwaenzi wazee na watoto yatima ili na wao wapate faraja.
Theme ya hii kitu kuja huku manake ni moja kati ya wahamasishaji wa wasanii ama watu wowote ambao wanatumia aina yoyote ya vipaji vyao. Manake nikiwa na maana kwamba tumia kipaji chako kwa ajili ya kuiokoa jamii inayokuzunguka. Hiyo ndiyo theme ya hii. Na theme ya tamasha hili ni kusaidia watoto yatima na wazee wasiojiweza kuanzia miaka 60 na kuendelea. Na tamasha hili mimi ni mwandaji, mimi ndio main character, lakini theme hasa tusaidie wazee wetu, tuwasaidie vijana wenzetu ambao tayari wameshapoteza wazee wao wote wawili, aidha hata mmoja, kwa njia moja au nyingine wanahitaji support. Kwa hiyo tunajaribu kutumia vipaji vyetu ama sanaa zetu kwa ajili ya kuiokoa jamii. Lakini hali kadhalika pia hii haitokuwa mwanzo tu, itakuwa endelevu, kwa sababu nilianza mwaka juzi mjini, tulifanya tamasha kubwa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na nikabahatika kuchimba kisima pale kwa wazee Sebleni. Halikadhalika pia kwa watoto tulipeleka mabuku, penseli na vitu vingine. Kwa hiyo nimejaribu kuwa naifanya sanaa yangu iwe inashirikiana na jamii zaidi. Kwa hiyo cha kuwaomba tushirikiane.
Naye katibu wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Kati ndugu Salmini Suleiman Amir amewapongeza vijana wa wilaya hiyo kwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo.
Mimi binafsi nimpongeze ndugu yangu au comrade, mimi namuita comrade IT kwa plan hii ambayo ameplani. Ni jambo moja zuri sana. Kwanza anagusa jamii, lakini vile vile ameona kwamba ni vyema sasa kushirikiana kwa sababu ni mkereketa mwenzetu, lakini vile vile ni mwanachama mmoja wa vijana. Sisi tuko pamoja naye na tumekuja kwa ajili ya kumpa support kwa ajili ya kufanikisha ili jambo lake. Kifupi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa vijana wote ambao wapo hapa ambao wamekuja, hasa mmoja wa vijana, na hususani nazungumzia kundi maalum la umoja wa vijana wilaya Kati kwa mashirikiano yao mazuri, kwa kujitoa kwa moyo kwa ajili ya kuona kwamba hii shule yetu kwanza tunaanza hapa swala la usafi hapa hospitali kwamba tumelikamilisha, lakini vile vile na maeneo mengine ambayo yamebaki tunaona kwamba tunafanikisha kwa pamoja.
Akitoa shukrani kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Chwaka, Dr. Ahmed Alawi amesema
zaidi hatuache kumshukuru au kumpongeza ndugu yetu IT kwa kuonyesha moyo ama changamoto kuziona kutokana na wazee ama mayatima ambao wametuzunguka, na hii atoe wito kwa vijana wenzake ama wasanii wenzake ili jambo kuendeleza na kufanyiwa, yani iwe mfano kwake yani. Na kitu chengine hatuache kutoa shukurani kwa hospitali yetu kwa kuja kutusaidia katika masuala ya usafi, kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri.
Naye naibu wa sheha wa shehia ya Chwaka ndugu Sada Yusuf amempongeza msanii huyo na kusema,
nimelipokea kwa furaha, tena kwa furaha zaidi, kwa sababu ni jambo kuu alilolifanya kuja kutufanyia usafi ndani ya kituo chetu cha afya, hasa tuna usafi ni afya. Naloliomba, nawaomba watu wa halmashauri watuletee lile dustbin watuwekee hapa, ambapo vikiwemo vitu vichafu viwe vinatiwa, hasa kama mtu keshang'oa jino ile pamba nini nini iwe kwa huku nje, maanake ndani vimo, lakini huku nje hakuna. Sasa mwingine anaweza kutoka huko anajatema anatupa huku nje.
Kwa upande wao wazee waliopokea msaada huo wamesema ni vyema vijana kuiga mfano wa msanii huyo ili kuisaidia jamii.
Nimelipokea hili swala alifanya kijana wetu kateta wazee wake, na kwa thamani kubwa tu kuona kwamba yeye nikazaliwa na wazazi wake waliowakuta wahai ndio sisi, akatuarifu akatualika leo kwa ajili ya kufanya pati ndogo. Hili namshukuru na Mwenyezi Mungu namwombea kwamba azidi kuwa na uelewa wa kiasi hicho. Pamoja na kwamba ni msanii lakini hili alilomwelekeza Mwenyezi Mungu ni moja katika sadaka. Kwa hivyo sadaka aendelee nayo.
Na wenziwe iwe kama ni kifungu kwa wenziwe, nao wafahamu kwamba ile jambo lina umuhimu wake kwa kiasi gani.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.